Ni bonge la picha, walikuwa wanaita Dragon Gate.
官邸恐
Tulishia sehemu ya 7, leo tuko katika sehemu ya 8.
周
Takriban kama tu wiki mbili hivi hatukuweza kuoana kwa sababu mbalimbali.
城寨
Sasa tumerudi tena, labda tu nikukumbushe kwa kifupi sana kwamba tulikuwa wapi na tunaelekea wapi. Ni issue tu ya kutoka kwa waziri, mpaka sasa tujue waziri mkuu yuko katika mazingira gani.
追查
Mtoto wake wa kike amehifadhiwa kule Dragon Gate. Binti ambaye detective aliachishwa kazi walikuwa wanamuita Moyu, naye ameingia Dragon Gate kwa ajili ya uchunguzi maalum, akajikuta mbakia huko ndani. Lakini pia mpenzi wake ambaye alikuwa mafunzoni walikuwa wanamuita officer Mr. Zohai. Zohai naye alipojua binti yuko huko ameagizwa na baba mkwe wake mzee ambaye pia aliwahi kumlea kuja kumtafuta binti huyu bibie Moyu katika ili eneo la Dragon Gate. Kwa jumba la Dragon Gate ndo lenye mambo yote, lakini picha ya nje ilikuwa inaonyesha kwamba Dragon Gate ni sehemu ya kutisha mno, lakini kumbe kuna vitu vingine vinatendeka kule ndani ambavyo ni vyema. Watu wanaishi maisha ya kawaida kabisa kwa sababu ya matukio fulani ya kiserikali.
似乎早在
Kuna binti kwa huko ambaye
言两人的感情注定要以悲
walikuwa wanamuita Jinsi ambaye tulishapata habari zake na mengine mengi tu.
自己都没有。
的主
Haya tutazidi kuyafahamu tunavyozidi kusonga mbele zaidi.
是周华
Hii ni kama utangulizi tu, advertise baadhi ya matukio ambayo tumeshapitia na mengine tunakwenda kuyakuta mbele. Wanaita Dragon Gate na hii hapa ni sehemu ya 8.
的追查现场
Twende mbele zaidi.
导致官邸爆炸的。
喝两杯吧。
Basi hebu tuanzie hapa. Siku ile ambapo binti alikuwa anataka kuwakutanisha sasa wapenzi wawili ambao ni muda mrefu wa kuweza kuonana. Kama umecheza kama mchezo fulani, anawakutanisha kati ya mzee mkubwa anamuita Zuhai pamoja na bibie Moyu. Unataka kuona itakuwaje? Zuhai akaletwa mpaka hapa, wenyewe wakakaa pending. Sasa kusudi la binti anamuita Jinsiang, anataka kumuumiza roho Moyu au kumkatisha tamaa kabisa katika swala hili la kuendelea kumtegemea Zuhai kama mpenzi wake.
反正我
Maana tayari kashapenda hapa mzee, wala bibi asikii wala aambiwi na mtu, kazama mazima.
我越来越…… 为什么你最近老是说一些我听不懂？
像什么都不懂。
Bibi anasema kweli sielewi chochote, ngoja tuone. Basi bibi akiwa hana habari Moyu anatoka zake upande wa pili, ilikuwa ni bonge la surprise mbele macho yake ghafla. Ase alisi kama ni ndoto, baada ya kuchengwa kwa muda mrefu, lakini mwisho wa usiku wakaonana tena. Sasa nataka kuona nini kinakwenda kutokea hapa. Eti wakisha sogelea anataka anaambia usiku wa leo ilikuwa ni furaha kubwa sana.
都到齐了，
Wewe bwana.
人家难得见面，
Ni vizuri kuacha leo wakutane, sio wasumbue. Anasema mniache bana, hii mishi nimeandaa mimi. Ninajua ninachotaka kuifanya.
我终于找到你了。
Mwisho wa siku nimefanikiwa kukupata.
你回来。
Bibi anasema nilijua tu lazima utakuja hapa. Mara jinsi yangu huyo akapita mbele ya moyo akamtokea mzee mkubwa Zuhai. Afa akamkumbatia namna hii makusudi kabisa. Akampiga bonge la busu. Ase ilimuuma, alisikia kuumia. Hata babako bwana mkubwa namuita Zidao. Zidao naye aliumia sana, kwa sababu si anajua binti ni wa kwake kipindi chote. Haya, jamaa ametulia makusudi tu, eti anataka kumkatisha tamaa na tabia za kijinga. Na vipi, mbona huyu ananiangalia hivi? Jamaa akamshangaa binti, akamsogeza pending.
老板算钩子，
Bosi Jin nafikiri anacheza mchezo wa kipuuzi tu.
谁就中计了。
Ulifikiri kwamba anaweza kufeli katika mtego wako? Sio rahisi. Jamaa alimpa binti maneno mazito. Siwezi kufeli kwenye mtego wako. Haya maneno akamfurahisha binti sana huyu Moyu kwamba da, kumbe mzee mkubwa bado yuko pamoja naye.
无聊。
Mbavu kabisa, ninyi nyote mnaniboa. Zuhai han.
你这个人有意思。
We ni mtu makini sana eh? Basi aliwapa nafasi usiku ule Wakapata kukutana. Basi binti anambia baada ya mlipuko kutokea, hapa ndipo napoishi kwa sasa hivi, ndio chumba changu, kwa naishi hapa.
说，其实我而已。
Hii ni jinsi yani mlijuana lini? Anasema
你干嘛要这样看我？
tumekutana tu,
你跟他
ni kwamba alikuwa anajiona toka kabla, ni muda mrefu, isipokuwa sasa.
真的不知道他到底怎么了。
Jamaa anasema nafikiri unafahamu tabia yake, anajua mimi nao tunapendana toka zamani,
嫁给我，
ila sasa wewe bado kukubaliki proposal yangu. Ile kipindi nilikutumia ujumbe wangu kunijibu. Binti alipewaga pete, alimwambia jamani, iwe radhi, ile pete bwana sikuivaa, lakini pia pamoja na yote ile pete ilikuja pia kupotea.
的。
Hata sijui nilidondoshea wapi hiyo pete, maana alikuwa anaivaga shingoni.
关系
Alikuwa anasubiri jemaji amvishe kwenye kidole. Jamaa anaambia usipate shida, pete ipo bwana, wala hata haikupotea. He, umewezaje kuwa nayo hii? Jamani, muda mrefu kwenda na Dragon Gate.
事可别弄丢。
Sasa chunga usipoteze tena. Sasa mapema sana nitakuvisha afu tutafunga ndoa. Sasa alikuta kama binti yuko busy na masuala ya investigation, masuala ya upelelezi. Alimuuliza vipi? Bibi anasema njoo nikuonyeshe kitu ambacho kinanipa tabu kidogo. Anasema nilikuwa baada ya kupata migogoro ya kikazi, nikiwa hapa nimekutana na bomu la City 4. Hili bomu la City 4 ni watu wanne, watu watatu tu wanaweza kufahamu kwa sababu walishai kufundishwa. Sasa kuna kitu binti alikuwa anatafuta kwa Security Bureau. Kuna vitu alikuwa anajaribu kuingia kwenye website ya National Security. Kuna vitu alikuwa anajaribu kukagua. Maana kuna mlipuko uliosababisha ile jengo kulipuka na waziri kutekwa nyara. Kuna baadhi ya vitu amevikuta katika jengo hili la Dragon Gate. Sasa pia Zuhaina anakumbuka alipokuwa kwenye chumba Zingdao, kuna kitu alikiona. Kamuuliza jamaa, jamaa akaifunika pale.
其实
Sasa anasema inawezekana ofisi ya waziri mkuu lilipuka na National Security Bureau wote wakawa wamestopishwa kazi, lakini nikawa nimeingia kwa siri usiku mmoja kwa ajili ya kuwa kufanya uchunguzi wa kina.
网页不是一个
Binti anasema nilichokibaini, baadhi ya vitu vilivyotumika kuandaa lile bomu niliweza kuvikuta hapa. Sasa nimezama katika website yao na kufanya uchunguzi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitafuta ili kupata ushahidi wa kina.
确实
Pengine kuna baadhi ya watu wa juu wa serikali ili swala kutoka kwa waziri mkuu analifahamu.
没有没怎样，我只是觉得他很奇怪，
Lakini pia wanasema hata ubinti jinsi anaonekana kuna vitu vingi anavijua.
直觉
Jamaa anasema basi mimi nitakusaidia.
像什么？
Nataka nipate ukweli kupitia binti huyu. Nitakachokifanya,
我只觉得接近他，
nitajitahidi kuwa karibu naye nikijifanya nampenda. Hapo ndipo nitakapofahamu vitu vingi sana. Bibi akapata maumivu kweli. Vipi?
对，
Unasikia wivu? Anasema nasikia wivu ndio, lakini pamoja na yote nakuamini sana. I trust you.
觉得
Kwa najua kuna ule teba linaweza kutokea.
不只是我
Kwa kuwa tuko kwenye kazi na lengo ni kumsaidia pia babangu kuepukana hii kesi ya waziri mkuu na mazingira mengine hatarishi kama hayo, na kusitu pia kuwa makini kwa sababu hii kesi pia ina migogoro mingi.
遇到，
Kwa jamaa akafanya maamuzi hayo ya kuwa karibu na binti.
你到底想干嘛？
我要你持续的放话。
是觉得这件事情不只是我爸，连首相跟。
Sasa leo Aniki alipigiwa simu tena, akaambiwa endelea kuwatumia watu wako kuendelea kuleta usumbufu hapa na pale pale Dragon Gate, maana kuna kitu nakitafuta. Unasikia sauti tu ya mtu lakini sura hatuifahamu. Kuna mtu amekuwa akipigaga simu mara kwa mara lakini hajafahamika kwamba ni nani. Aniki anapewa agizo tena la kwenda kuleta fujo pale Dragon Gate, kusumbua tu. Sasa leo jamaa alianza harakati zake moja kwa moja Zuhao za kuwa karibu na bibie Jinsian, kwa sababu inaonekana Jinsian pia anampendaga kweli.
这有毛病。
Zuhai, nini shida? Mbona uko huko nje saizi?
老板娘，
Anasema mara kuna issue fulani nataka nikusaidie.
看吧，连我自己都没有办法可以。
Nini? Unajua tumepigwa pingu, yani unajua kuna security fulani zimepigwa katika mikono yao.
弄的
Huwezi kwenda mbali.
话，
Sasa anasema kuna picha fulani takiwa tuifuatilie.
老板，
Twende pamoja.
Mara zote mzee Robert Kim anamzuiaga binti kwa sababu anajua hatari inaweza kutokea. Anajua binti ni mdhaifu sana katika kumpenda ukijana. Kwa hiyo anaweza akatoboa baadhi ya siri zingine ambazo anazifahamu. Ana boss lady, twende. Jinsi Yang boss lady. Twende nikutoe out, maki ubinti hajitolewaga out kabisa. Lakini pia kuna uchunguzi wa baadhi ya vitu walihitaji kuvifanya kwa ajili ya masuala ya hii Dragon Gate. Haya. Boss lady, sasa nisikilize kababa, na ndio hivyo, we nifungulie nifanye off. Ana budi. Maana hii itamsumbua, itakuwa inapiga alarm kila saa, kwa inabidi amfungulie. Kuna kodi maalum anaingiza pale, basi anawafungulia na free. Jamaa akamtoa binti. Robert Kim anaogopa kwa sababu anajua binti ashakuwa dhaifu kwenye mapenzi ya kijana huyu. Saa yote anaweza kuharibu mambo. Bibi anasikia raha sana. Mara zote amekuwaga busy tu huko ndani. Hajawahi kupata point ya kutoka nje ya Dragon Gate. Kwa anapoona mazingira kama haya anasikia raha sana.
上个图，
Jamaa anamuuliza vipi, unashangaa? Ni kama vile hujaitoka nje kabisa.
因为这是第一次
Bibi anasema kwa sababu ni mara yangu ya kwanza
出来，
kuwa nje hivi. Kwa anashangaa bana, kamata nini tena, akamwambia ni element, tunapanda pikipiki.
要去找
Bila pikipiki hapa hatuwezi kutoka hapa. Yaani ili gate hapa hatuwezi kutoka bila pikipiki. Kwa lazima upande pikipiki. Panda tutembee.
你没有坐过摩托车，
Hujai kupandaga pikipiki kabla nini? Mbona unashangaa?
要你管？
Aya, kuhusu sio biashara yako kujua niliwahi kupanda au sio. Jamaa anajaribu kuweka ukaribu na mtoto wa kike hivi. Nini unaogopa?
谁说我怕啦？
快上车吧。
Panda basi twende. Ukaribuni anatafuta namna ya kumchimba binti. Kuna vitu ambavyo bado hajavifahamu viko hapa ndani ya Dragon Gate, hasa kuhusiana na issue ya baba yake na binti kutekwa kwa waziri mkuu. Sasa akamchukua bibie akamleta kwa wataalam fulani hao wanafanyaga shughuli zao za
万是我以前的线人，在海关很有办法。
wanafanya vitu mbalimbali hapa, ukitaka kuchorewa picha yako, kuchonga kinyago na vitu vingine.
阿万，
Mr. Hawan,
这幅画被调包了。
nataka uangalie picha vizuri.
还有，要找这两位。
Umeiona hiyo? Nataka unisaidie kuwatafuta pia watu wawili.
你们惹的麻烦
Unataka kuniletea shida? Kamba hapana. Wewe nisaidie kuwatafuta watu wawili, alafu tutaweka mambo safi.
有点险，海关就确定
Hapana, hii inaweza kaleta shida kwenye masuala ya department.
险，
Najua ni hatari, kwa hiyo naomba unisaidie. Sasa unajua kisheria huyu jamaa ambaye wanamuita Zuhai.
有来
Zuhai ni mwanafunzi wa kijeshi.
我欠你。
Yaani special force, bado hajapewa kibali maalum cha kufanya kazi. Kwa ikibainika kuna vitu anafanya kama hivyo, pelelezi pelelezi vikigundulika ni kosa kubwa.
还有，
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumsihi kwamba ukishafanikiwa unipatie na nitakupatia zawadi. Jamaa kama anataka 1 million.
要
Kambo sijali.
外。
Kumwona ni mtoto kutoka Dragon Gate, najua watu wana pesa, kabadilisha dili kwa milioni 2. Hawa watu wawili wanatakiwa kupatikana haraka na upesi. Basi hata baada ya hapo walipata mahali wakatoka kidogo, wakaenda kwenye baa moja, kwenye hoteli moja, wakaendelea kupata vinywaji, kupiga stori mbili tatu.
就是没有好咖啡。
Kijaribu kumuuliza kwamba hii kahawa unajua huwezi kuipata Dragon Gate kabisa.
进啊，
Yaani inapatikana nje ya Dragon Gate. Onja uone. Bibi akanusa hii. Ni yenyewe kweli kweli. Kajaribu kuonja ili ajue ladha yake. Bwana. Hey.
喝吧。
Unaonaje, ni nzuri eh? Binti ambaye ni nzuri sana hii. Yaani tofauti kabisa na ile inayotengenezwaga pale. Tofauti sana. Basi bibi alifurahia sana hii siku, ilikuwa bomba sana kwake. Hujamaliza ni naye.
你没有出过城寨喝咖啡啊？
Hujai kunyoga chai nje ya Dragon Gate, kahawa nje ya Dragon Gate kabisa, sio? Bibi anasema hapana. Nafasi hizi zimekuwa adimu.
在
Sijawahi kutokaga nje ya Dragon Gate. Hii niseme ni mara yangu ya kwanza kutoka na mwanaume nje ya gate. Nikushukuru sana, umenisaidia. Yaani nimejifunza baadhi ya vitu vipya.
今天
Basi jamaa anambia leo hii
关了，但是之后
itakuwa ni challenge kubwa sana kwako,
况
na hii siku utakaoisahau utaikumbuka siku zote za maisha yako. Sasa usiku huo hata binti ambaye anamuita Moi naye akatafuta nafasi kidogo kumhoji captain, maana huyu ni zamani alikuwa captain wao, wote walishajifunzaga pamoja, bwana mkubwa anamuita Zangdao, kwa sababu inaonekana issue ya CT4 kuna namna anaifahamu kwa namna fulani. Haya, wakatoka nje kidogo ya pale kwa mazungumzo zaidi. Maana anampenda penda bibie. Anasema ninyi wawili mnanishangaza sana.
咖啡。
Mmoja anapenda kahawa, mwingine hapendi kahawa.
我真的很好奇，这么多年
Mko serious sana. Unajua nimekuwa nikijiuliza.
年轻时候的习惯一下子是改不了的，就好像
Sasa unajua walishakaga pamoja muda mrefu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo jamaa anavielewa kwa juu ya watu wawili. Anasema ninyi watu wawili mnanishangaza sana.
喝惯
Mmoja anapenda kahawa, mwingine anapenda juisi, mmetofautiana.
得喝
Mnanishangaza sana toka zamani.
这么来，你们两个到底是怎么走在一起的？
Nimekuwa na nyie kwa muda mrefu, nafahamu vitu vingi kuhusu nyie.
一下
Binti ambaye unafahamu siku zote hobi ya mtu ibadilike hata akizeeka. Kwa mfano, nini?
就好像是
就好像
Anaambia ulivyokuwa kijana mdogo mdogo, ulikuwa unapenda kufanya fanya vitu, unaunda vitu kama mabombomu. Hadi sasa hobi yako haijabadilika. Kama unajua nini?
为了
Unajua umejifunza vitu vingi sana kwa Zohan. Kuficha maneno, unaongea maneno kwa mafumbo. Binti ambaye ni kweli umenielewa. Sasa twende kwenye pointi. Najua ni mtu ulio wazi.
你做
Hebu niambie. Unajua nini
我做了什么？
kuhusu nini?
TC4，
CT4. Unajua nini kuhusu bomu la CT4? Kama unamaanisha nini? Na unaongea kuhusu nini? Jamaa akachukia sana. Akamba senior, tafadhali nisikilize.
我是真的希望不是。
Najua kabisa sio wewe ulitengeneza ile bomu la kufanya milipuko ulilipua ofisi ya waziri mkuu. Lakini kuna kitu nafahamu, naweza kunisaidia. Akamba kwa unategemea nini sasa? Unaacha kumfuatilia Zohai, unanifuatilia mimi? Jamaa alichukia kumpa jibu sahihi binti, lakini inaonekana kuna kitu ambacho anakifahamu. Sasa leo kuna tukio moja lilitokea la kushangaza pa Dragon Gate. Kuna mtu aliwasha moto makusudi kwenye chumba, kwenye frame moja ya duka. Sasa kelele nasikia, jamani, msaada, msaada huko jamani, kuna mtoto mdogo alikuwa ndani kule. Anahitaji kusema jamani, kuna mtoto huko ndani. Moto umewaka afu kuna mtoto mdogo kule ndani. Boss Kim wanamuita Robert Kim anampa taarifa bibi. Sasa bibi anataka kwenda kama tulia. Kabidi jamaa atokezo hai. Ngoja. Ni hatari, ngoja mimi niende.
里面的人命比我还重要。
Maisha ya mtu ni muhimu sana, kama tulia. Tulia, mimi nitamsaidia. Wewe tulia. Sai. Watu wanapiga jamani, mtoto anafia ndani, mtoto anafia ndani. Mama yake analia kweli kweli. Jamaa akajikuta kumbukumbu za utotoni zinakuja. Binafsi mwenyewe anaogopa sana moto. Hivi ndivyo baba yake alipofariki kipindi kilichopita. Basi jamaa akazama kwenye frame hivyo kibabebabe. Lengo ni kumsaidia mtoto mdogo. Mtoto yuko huko ndani. I say. Jamani fanyeni haraka. Mtoto analia. Hii kumbukumbu inamjia jamaa. Anakumbuka namna gani ambavyo naye moto ulishai kumwathiri wakati wa zamani kidogo. Watu wanasubiria jamaa anatokaje ndani. Moto umebamba mzee. Ese. Kawa namuita little boy. Kakijana kako kundani kanasubiria kufa tu. Hey, kijana mdogo. Uko salama? Usiogope. Sasa ni harakati za kumtoa. Moshi afu moto umetanda. Sasa jamaa akambeba mtoto akawa anatoka naye. Huhai. Watu wote wanashangaa. Jamaa anazidi kujitengenezea sifa kemkemu hapa.
Ghafla mlipuko mkubwa ulitokea. Jamaa akiwa amebeba mtoto vile vile, ule mlipuko ulikuwa ni wa kutisha, ulimpigiza chini ule mtoto. Watoto wanashangaa, he, my God, mtoto yuko salama, lakini jamaa kuna namna alikuwa ameumia, hali yake ni mbaya. Anasema kila kitu kiko safi, msijali, msijali, mambo yako safi. Da, mwisho wa siku mzee mkubwa akazimia. Wanajaribu kumuita Zohai, Zohai, Zohai akazimia.
你没事吧？宗怀，
Zohai sai. Yote haya anafanya hii kazi ni kwa ajili ya mpenzi wake bibie Moi. Sasa Moi anasikia maumivu kwamba da, mzee mkubwa anapitia taabu nyingi, asingepaswa kuwa Dragon Gate kwa sasa. Yote ni kwa ajili yake. Okay, bado tunasonga mbele. Kumbuka hiyo hapo ni sehemu ya 8, tunakwenda katika sehemu ya 9. Haya, bado shughuli ni pevu ndani ya Dragon Gate. Nini kinafuata? Basi kama mkao wa kula, mishe bado zinasonga mbele.
哪一个周淮安？就是我们昨天。